الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المفسر رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلومه الشريفة في الدارين، آمين. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. Tunaendelea darasa yetu. Jana kwa kupata dharura ambazo binadamu anatokewa na dharura, tulikuwa hakuna darasa. Kwa hiyo tunaendelea tulipoishia. Tumesema ndani ya Surat Maryam kuna visa sita au imetajwa habari za mitume sita. Wanne tushaeleza. Kisa cha tano ni kisa cha Nabii Allah Ismail. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhkur fil kitabi Ismaila, na mtaje mkumbuke katika kitabu Nabii Allah Ismail. Nabii Allah Ismail ambaye yeye ni mtoto wa Nabii Allah Ibrahim, na tulieleza kwa Nabii Allah Ismail ni mkubwa kuliko Nabii Allah Ishaq. Kwa hiyo hapa tunaelezwa habari zake, anasema innahu kana sadiqal wa'di. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu kwa sifa takriban nne. Sifa ya kwanza akasema innahu kana sadiqal wa'di, alikuwa ni mkweli wa ahadi, akiweka ahadi basi anaitimiza. Na imepokelewa kuwa aliwahi kuahidiana na mtu wa bwana, tukutane sehemu fulani, basi alikaa mwaka mzima hapo pahala akimsubiri huyo mtu. Hiyo ndio ahadi, tufahamiana. Hata Nabii Allah Isa inasemekana kuwa aliagana na mtu wakutane pahala, yule mtu akasahau, lakini baada ya kupita muda mrefu alipopita pale pahala akamkuta Nabii Allah Isa yuko anamsubiri. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo kutekeleza ahadi ambayo sisi tuna kawaida kwa unaweka ahadi na mtu huenda hata usisahau au ukasahau ukasingizia sahau, sahau bwana. Kwa hiyo Nabii Allah Ismail alikuwa innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, na alikuwa ni mtume na nabii vile vile. Sifa ya tatu, wa kana ya'muru ahlahu bisalati, na alikuwa akiamrisha watu wake wa nyumbani, manake mkewe, kuswali, wazakati, na kutoa zaka. Hakuna jambo zuri kama mtu kuwa anawasimamia watu wake wa nyumbani katika masala ya sala, bali anapata mtu thawabu kubwa akaamua abakie nyumbani aswali na mkewe na watoto wake kuliko kuja msikitini. Ikiwa unakuja msikitini kisha huko nyumbani kwako watu hawaswali wala hawana habari ya swala, basi kuswali kwako nyumbani ni bora zaidi, utapata thawabu zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna jambo zuri kama mtu akainuka usiku akamwamsha na mkewe na watoto wake wakainuka wakaswali. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kujalia baadhi ya sala zetu tuswali nyumbani, ili tuwe ni mmoja ambaye tunawasaidia wale watu wetu wa nyumbani na wao waswali, kwa sababu watu wanaokaa nyumbani, kina mama, watoto, wana udhaifu huo. Kama hawajasukumwa hawasukumiki. Kama hujamsukuma kuswali haswali, mpaka umkumbushe, ushaswali adhuhuri, ushaswali alasiri, ushaswali magharibi, ushaswali hivi, hasa swala alfajiri. Maanake swala alfajiri ndio wakati wa kulala huo. Sasa bora wewe jikubalishe usende msikitini, swali na mke wako na watoto wako nyumbani, utapata thawabu zaidi. Bali ukiswali nyumbani si rahisi kufanya ria.
Unajua ria kufanya amali kwa ajili ya watu au kuacha amali kwa ajili ya watu. Ukija msikitini mara nyingi na kupitikia ria. Utataka kujionyesha nguo yako nzuri, utataka kujionyesha swala yako refu, utataka kujionyesha tasbihi zako kubwa. Lakini ukiwa nyumbani na mkeo unamwonyesha nini? Utavaa na fulana yako iliyotoboka sasa, wala una habari. Ushafahamu? Ukiswali nyumbani hata hutafuti kanzu wala kilemba. Fulana yako imetoboka na suruali yako iliyotoboka unaswali nayo wala huna habari. Kwa hiyo bora wakati mwingine kuswali nyumbani, na wala si haramu kuswali nyumbani. Watu wengi wanajenga hoja, wakimkuta mtu, wewe unaswali nyumbani, kwani wewe mwanamke? Hakuna pahala popote ilipoandikwa kuwa mwanamme asiswali nyumbani, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sasa msifanye majumba yenu kama makaburi. Baadhi ya sala salini, na ukitaka nyumbani kwako watu washikamane na sala, lazima wakuone na wewe unaswali. Lakini wewe unatoka tu, hupo tu, hupo tu, unafikiri watajifunza wapi hiyo sala? Kwa hiyo wewe ni jukumu lako uhakikishe watu wako wa nyumbani wanaswali. Mfanyakazi wako anayefanya kazi kwako uhakikishe anafanya nini? Anaswali. Ni jukumu lako. Bali kuna watu Waislamu anatafuta maksudi wafanyakazi ambao si Waislamu, ili ikifika wakati wa swala asipate kumpa ruksa kwenda kuswali. Anamtafuta asiyekuwa Muislamu hasa, ili hata Ijumaa watu wakienda kuswali, yeye duka lake liwe wazi. Sasa hii ni jambo ambalo linaonyesha tamaa yake katika dunia na kuto kujali kwake akhera. Kwa hiyo Nabii Allah Ismail alikuwa ni mmoja ambaye akiamrisha watu wake wa nyumbani kuswali, na kisa chake maarufu kuwa Nabii Allah Ibrahim baada ya kumwacha Nabii Allah Ismail na mama yake mji wa Maka, walikuwa na maji yao kidogo mpaka wakayamaliza, wakapatwa na kiu sana. Ikawa yule mama yake Sayyidina Ismail Hajar anakwenda baina ya Safa na Marwa, Safa na Marwa, anatafuta maji. Baadaye ndio ukatokea maji ya Zamzam, chemchemi ya maji ya Zamzam, wakapata maji. Kwa hiyo pale wakawa watu wakipita sasa wanakuta pale pana maji, wakaomba na wao wawe wakifikie pale wapate na wao maji, wakawa kidogo kidogo mpaka ukawa ni mji pale. Kwa hiyo katika kabila lilokuwa limekuja pale mwanzo ni kabila la Jurhum, ni kabila la Kiarabu ambalo Nabii Allah Ismail alipokuwa akaoa katika kabila lile. Akaoa, na katika kuoa kwake Nabii Allah Ibrahim ilikuwa baada ya kila muda anakuja kuwatembelea. Kwa alipokuja mara ya kwanza kumtembelea Nabii Allah Ismail, akafika nyumbani kwake, akapiga hodi, akakaribishwa, akamuuliza yule mkewe, vipi maisha yenu? Vipi mume wako? Vipi? Akasema bwana, tuko katika dhiki, hana kitu. Kwa lugha yetu ya siku hizi ah, darweshi tu, hana chochote, tuko hapa dhiki hivi na hivi. Nabii Allah Ibrahim akamwambia, basi akija mpe salamu, mwambie kizingiti cha nyumba yake ni dhaifu, hakifai, aking'oe. Aliporudi, alipompa ile salamu, Nabii Allah Ismail akafahamu kuwa aliokuja ni baba yake, na anamwambia kwa huyo mke uliomuoa hakufai. Akamwacha yule mke. Baada ya muda akaoa tena, akaja tena Nabii Allah Ibrahim. Alipokuja akamuuliza swala lile lile yule mke mwingine, vipi mume wako? Akasema alhamdulillah, mume wangu mtu mwema, tunaishi kwa vizuri, tuko katika raha, tuko hivi, tuko hivi. Akamwambia basi akija mumeo mwambie kizingiti cha nyumba kiko sawa sawa, akithibitishe. Kwa hiyo akafahamu Nabii Allah Ismail. Kwa hiyo hapa tunapata funzo kubwa kuwa mke mwema ni yule ambaye anastiri mambo ya mumewe. Ukimkuta mke kazi yake kusema sema tu, mume wangu bwana, bwana we lofa yule bwana, hana kitu bwana. Manake wanawake wana kawaida hiyo, wakikaa wenyewe huko wanawasema waume zao sana. Kwa hiyo ukija ukapata habari kwa mkeo anakusema, hakufai huyo. Mke mwema ni yule ambaye anamstiri mumewe, bali anamsifu mumewe kwa sifa ambayo hata hana. Mume wangu alhamdulillah anajitahidi, hata kama anajua mume wake mbaya, mume wake hivi, mume wake hivi, basi anamstiri. Tumefahamiana eh? Anasema wakana inda rabbihi mardiya, na amekuwa Nabii Allah Ismail kwa Mola wake ni aliyeridhiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemridhia. Wadhkur fil kitabi Idris, namtaje katika kitabu Idris, Innahu kana siddiqan nabiyya, na alikuwa ni mkweli na alikuwa ni mtume. Warafa'nahu makanan aliyya, na tumemnyanyua daraja ya juu. Katika aya hiyo wamekhtalifiana wanavyuoni tafsiri ya maana ya kuwa warafa'nahu, nini maana ya kumnyanyua. Wengine wamesema wamemnyanyua, Mwenyezi Mungu kamnyanyua utajo wake kama alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, warafa'na laka dhikrak. Lakini wengi wamesema kuwa Nabii Allah Idris alifanya urafiki au alipata urafiki wa Azrail. Azrail ni malaika ambaye anatoa roho, alifanya naye urafiki, kwa hiyo wakawa pamoja. Baada ya muda Nabii Allah Idris akamwambia Azrail, nataka nione namna gani unatoa roho. Akamwambia hapo mpaka Mwenyezi Mungu atoe amri. Akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, muamrishe Azrail anitoe roho yangu alafu anirejeshe. Basi Mwenyezi Mungu akamwamrisha Azrail akatoa roho ya Nabii Allah Idris kisha akamrejeshea. Baada ya muda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume yote kawapangia safari kama ile safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Mi'raji, na mitume yote imepangiwa safari, wanaenda mbinguni kutembelea pepo. Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na ziada nyingi, ikiwemo na kuonana na Mola wake. Lakini wengine wote hao walikuwa wanaenda kule wanaonyeshwa pepo, neema zake na mambo yake. Basi Nabii Allah Idris imefika safari yake na yeye akaenda huko. Kwenda kule kaingia peponi. Anaambiwa sasa, yeye muda umefika, natakiwa urudi huko. Akamwambia mimi hapa sirudi, ndio nishafika. Ala, vipi? Akasema naam, mimi nishaonja umauti, na mtu anaonja umauti mara moja tu. Kwa hiyo mimi hapa sirudi, ndio nishafika. Kwa hiyo mpaka leo yuko huko huko. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Mi'raj amekutana naye. Kwa hiyo mpaka leo yuko huko. Kwa hiyo alikuwa mjanja, ushafahamu bana, katumia ujanja wake kubakia huko. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa hivi visa ambavyo vimeelezwa vya hii mitume. Walikuwa ni mitume sita, kuanzia Nabii Allah Zakaria, Nabii Allah Isa, tumekuja Nabii Allah Musa, tukaja Nabii Allah Ismail na Nabii Allah Idris na Nabii Allah Ibrahim. Sita hawa ndio ambao wametajwa hapa kwa pamoja. Anasema ulaika, hao ndio ambao tuliwasoma kuanzia Nabii Allah Zakaria mpaka Idris, alladhina ambao an'ama Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amewaneemesha sana, amewahusisha kwa ziada ya kuwakurubisha, minan nabiyyin, katika mitume, min dhurriyati Adam, katika watoto wa Adam. Katika watoto wa Adam mojawapo ni Idris. Idris yeye nasaba yake kama mtu wa tano ni Nabii Allah Adam. Wa mimman hamalna ma'a Nuhin, na katika wale tuliowabeba pamoja na Nuhu katika jahazi lile, ambaye hapa nakusudiwa Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim yeye ni mtoto wa Sam bin Nuh moja kwa moja. Wa min dhurriyyati Ibrahim, na katika dhuria kizazi cha Nabii Allah Ibrahim ambaye ni Ismail, Ishaq na Yaqub. Wa Israil, na katika kizazi cha Israil ambaye ni Nabii Allah Yaqub, ambaye ndo Musa, Haruni, Zakaria, Yahya, Isa, hawa wote wametokana na Israil, wote hawa ni Banu Israila. Idha tutla alaihim ayatu rahman, hao wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, kharru sujadan, wanaporomoka hali ya kusujudu, wabukia, na hali ya kulia. Kwa hiyo wanasujudu hali ya kulia. Hapa imetajwa sijida. Katika Qur'ani kuna sijida ngapi? Kwenye Qur'ani kuna sijida ngapi? 7 na sijida 14. Shafahamu bana. Na kwa madhhabi ya Imam Shafi'i sijida iliyopo katika surati Sad ile sio sijida, sio sijida tu tilawa. Sijida, kuna sijida tu tilawa na kuna sijida tu shukr. Sijida tu tilawa hukumu yake ni hukumu ya sala. Ukitaka kusujudu lazima uhirimie Allahu Akbar, alafu unaenda kwenye sijida Allahu Akbar, alafu unakaa unatoa salamu. Sijida tu shukri vile vile, kama unakusudia unaanza Allahu Akbar unakwenda. Kwa hiyo ile sijida iliyokuwepo katika surati Sad ni sijida tu shukr, sio sijida tu tilawa. Kwa hiyo maana yake ukiileta ndani ya sala, sala inafanya nini? Inabatilika. Ama sijida tu tilawa zile zote ukileta ndani ya sala, sala sahihi. Mfano umesoma katika sura, katika sala Iqra, aya mwisho wasjud waqtarib, inatakiwa imamu asujudu sijida moja tu, Tilawa ni sijida moja tu, anasujudu kisha anainuka, alafu anaendelea kama atarukuu au atasoma aya japo moja, alafu anarukuu pia sawa. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kharru sujadan, wanaporomoka hali ya kusujudu, wabukia na kulia. Katika mambo ambayo yanamfanya mtu kujivunja vunja kuwa karibu na Mola wake ni kulia. Tunafahamu bana, unapolia mtu unakuwa nafsi yako imevunjika. Kwa hiyo wakati ule unakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Umefahamu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema isomeni Qur'ani na mulie huku mkisoma Qur'ani, na ikiwa hamulii wenyewe basi mujilize. Sasa hii kulia wakati wa kusoma Qur'ani na kujiliza ni wakati wa kusoma Qur'ani, sio kwenye swala. Ama wale ambao wanajiliza ndani ya swala, ikiwa katika kulia kwako itadhihiri harfu moja yenye maana au harfu mbili, hata kama hazina maana, swala itafanya nini? Itabatilika. Wako maimamu sasa hizi tarawih hizi wanakuwa wakisoma Qur'ani katika swala za tarawih hujiliza. Sasa pale unapojiliza si tatizo, jilize, lakini utahadhari tu usije ukatamka harfu yenye maana au herufi mbili ambayo hata hazina maana, swala yako itafanya nini? Itabatilika. Sunna hii sio kwenye swala, kama ilivyokuwa sunna ya kurefusha swala. Kuna watu tena hawa wanatafuta ugomvi. Magharibi ya Ramadhani, adhana imeadhiniwa, watu washafuturu, wanakuja kuswali, unamkuta imamu anasoma alhamdu, anaanza Yasini. Shekhe, wewe unataka kupigwa? Watu wana njaa. Tena magharibi unasoma Yasini, unategemea nini? Ukipigwa ni haki yako, sawa sawa. Umefahamiana? Kwa hiyo sunna ya kurefusha swala sio swala za faradhi, ni swala za sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala ya sunna, anasema Ibn Abbas, nimelala nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akainuka Mtume na mimi nikainuka, akaanza kuswali, kasoma alhamdu, baada ya alhamdu kaanza kusoma suratul Baqara. Nikajua atasoma aya mbili tatu atarukuu. Kutahamaki kamaliza Baqara, nikasema haya atarukuu. Kaanza kusoma nini? Al Imrani. Nikaona atasoma kidogo basi atarukuu. Kamaliza kasoma suratul Nisa, kamaliza takriban sura tano rakaa moja tu. Sasa kama wewe unataka kuswali swala refu, hebu swali sunna kama hivyo. Mbona sunna huswali hivyo? Sunna unaiswali kama umeme vile, haraka haraka. Sasa ukija faradhi unakuja tena unasoma sura refu, hasa alfajiri na magharibi. Hizi ni swala mbili ambazo hazitaki kusoma sura refu sana, kwa sababu wakati wake pia dhiki, kisha na wewe tena unasoma sura hasa alfajiri. Alfajiri watu wenyewe nusu watu wanaoswali wanasinzia. Mshafahamu bana? Soma sura kiasi, watu waswali basi watekeleze wajibu, wewe tena unaita sura refu. Lakini ukipeleleza na ukitaka kujua kama hawa ambao wanasoma sura refu hawa hawasomi sura refu mpaka kuwe na umeme na spika. Siku umeme ukikatika, hata kama yule imamu anasoma sura refu, anasoma kul wallahu tu. Lakini akishapata hii mic, oh, hapo sasa ndo anaonyesha uhodari wake, atasoma sura hapo, utashika dabu yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha amma ahadukum falyukhaffif, atakapokuwa imamu mmoja wenu afanye nini? Akhafifishe sala, kwani nyuma yake kuna mtu mzima, kuna mwenye haja, kuna watu wameacha watoto huko, kuna jambo una haraka, hamna neno. Swalisha faradhi kwa sura za kawaida, umemaliza, swali sunna mpaka kesho, hamna neno. Umefahamiana eh? Kwa hiyo lazima tujitahidi. Vile vile khutba sunna, khutba kuwa fupi, sio kuwa refu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna khutba yake hata moja ilikuwa refu, khutba zake fupi. Sasa siku hizi Ijumaa zimekuwa kinyume, khutba refu inazungusha mada ndo ile ile, inazunguka inazunguka inazunguka. Ukija wakati wa kuswali, imamu anasoma idha jaa na kul wallahu. Kwa nini? Kwa sababu kashachelewa khutba, ukashaifanya refu. Khutba inaanza saa 6:30 shekhe mpaka saa 8. Khutba gani? Alafu sasa ajabu ingekuwa ile khutba ile watu wanafaidika. Ukiangalia msikiti, thuluthi ya msikiti wamelala, mpaka yule imamu wa msikiti analala. Hata mie binafsi khutba ikishakuwa refu, wakati mzuri sana wa kulala.
Yaani kufanya khutba fupi, lengo fikisha lengo. Unazungumzia nini? Unazungumzia swala, waambie jamani, swala ni jambo muhimu, msiache swala. Mwenyezi Mungu anasema kadha, Mtume anasema kadha, ushamaliza. Lakini tena unaanza story, utakwenda utakwenda utakwenda. Wengine wanapanda kwenye khutba na magazeti. Gazeti leo inasema hivi, gazeti kila mmoja atasoma mwenyewe. Sasa lazima mambo haya tuyachunge, na haya mambo huwezi kuyajua bila kusoma. Usome. Usiseme tu mimi najua bwana nitahutubu. Usome, ujue nguzo za khutba, ujue sharti za khutba, ujue mambo yanayobatilisha khutba, ufahamu yote ndio khutubu. Kwa hiyo muhimu sana. Wa mimman hadaina, na wale tuliowaongoa njia iliyonyoka, wajtabaina, na tukawateua kuwa mitume. Idha tutla alaihim ayatu rahman, wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, kharru sujadan, wanaporomoka hali ya kusujudu, wabukia, na wakilia. Fakhalafa min ba'dihim, wakaja baada yao, wao waliokuja au baada yao. Fakhalafa min ba'dihim, wakaja baada yao watu. Khalfun, khalf manake makhalifa waliokuja baada yao. Adha'u sala, wakafanya nini? Wakapoteza swala, wakazitupa swala. Wattaba'u shahawat, na wakafuata matamanio yao. Fasaufa yulqauna ghayya, basi hao watatiwa katika jahannam. Ghayy ni jangwa lilokuwa ndani ya moto wa jahannam. Illa man taba, ile yule ambaye atatubu atarudi kwa Mwenyezi Mungu, wa amana, na akaamini, wa amila saliha, na akafanya amali. Kwa hiyo maana yake imani peke yake haitoshi. Haiwezekani ukasema tu mimi ni mu'min au mimi ni Muislamu tu bila kuswali bila kufunga, haitoshi. Kokote ambapo imetajwa imani katika Qur'ani, utafahamu alladhina amanu wa amilu salihat, amana wa amila saliha, lazima imani na amali. Na ndio maana sisi Ahlu Sunna wal Jamaa, kwetu sisi imani ni itikadi na amali, sio itikadi peke yake. Kuna watu wanadai kuwa madamu wewe ni Muislamu huna haja kuswali, na wanatoa hoja kwa kusema mtu aliyokuwa kafiri aswali atakavyoswali, zile swala zitamsaidia? Hazimsaidii. Basi na vile vile mu'min, madamu yeye ni mu'min, basi afanye maasi atakavyofanya hayamdhuru. Na hayo ni makosa makubwa sana, kwa sababu Qur'ani, hadithi zote zimetubainishia kuwa Uislamu, imani ni itikadi na amali. Lazima ufanye amali, haitoshi tu kwa wewe kujiita Muislamu tu au mu'min, la. Kwa hiyo wa amana, na akaamini, wa amila salihan, na akatenda mema, faulaika, basi hao, yadkhuluna aljanna, wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'a, wala hawadhulumiwi kitu hao, wala hawadhulumiwi kitu. Innahu kana wa'duhu ma'tiya, hakika hiyo ni ahadi Mwenyezi Mungu kashaiahidi itakuja. Jannati adnin, kuna aya hapo umezuruka. Jannati adnin, pepo ya Adn, allati wa'ada arrahman ibadahu bilghaib, ambao amewaahidi Mwenyezi Mungu waja wake. Innahu kana wa'duhu ma'tiya, ahadi yake hiyo itafikiwa, maana yake itatekelezwa. La yasma'una fiha laghwan, humo ndani ya pepo huko hakuna kusikia lahu, mambo ya kipuzipuzi, hakuna fedhuli huko, mshafahamu bana. Illa salaman, isipokuwa nini? Salamu. Watu wanawasalimia salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, salamu kutoka kwa malaika, wao wenyewe kwa wenyewe wanasalimiana. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, na watapata riziki yao hapo mchana na usiku. Tilka aljannatu, hiyo ndiyo pepo, allati nurithu min ibadina, ambayo tutawapa katika waja wetu, man kana taqiya, yule ambaye atakuwa ni mcha Mungu. Na takwa, ucha Mungu ni kufanya yale anayoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale anayokataza, ukiwa peke yako na ukiwa na watu. Hiyo ndo takwa.
Kufanya yale yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na kuacha yote aliyokataza, sirran wa alaniyatan, ukiwa peke yako kwa siri na ukiwa mbele za watu. Isiwe mbele za watu mashaallah, shekhe mkubwa, cha Mungu mkubwa, ukikaa peke yako unafanya maasi. La, hiyo sio takwa. Takwa ni kufuata aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na kuacha aliyokataza ukiwa peke yako na ukiwa mbele za watu. Wallahu a'lam. Tunaishia hapo. Tunaingia katika masala ya somo. Tuko katika kueleza wale ambao wanaruhusika kula mchana wa Ramadhani. Tumeeleza masala ya kwanza ni mgonjwa, na tukaeleza ugonjwa uko namna mbili. Kuna mgonjwa ambaye ugonjwa wake tunategemea atapona, na kuna mgonjwa ambaye hatutegemei ugonjwa wake kupona. Sasa tunakuja sababu nyingine ambayo mtu anafungulia katika mchana wa Ramadhani, anaruhusika kula. Almas'alatu thaniya aliftaru bisababi safar, kufungulia kwa sababu ya safari. Yajuzu lilmusafir, inafaa kwa msafiri alfitr, kufungulia, bishurutin, kwa masharti. Wahia, nayo ni ya kwanza, an yakuna safaruhu tawila, ile safari iwe refu. Haiwezekani unatoka hapa unakwenda darajani shekhe ukasema mimi niko safarini nitakula. Au unatoka hapa unakwenda Makunduchi, bado si safari refu. Safari refu ataieleza, anasema wa huwa marhalatani, safari refu ni marhala mbili. Wa hiya ibara an 83 kilomita, nayo ni kuanzia kilomita 83, kilomita 83 na zaidi. Hata kutoka hapa kwenda Dar es Salaam hazijafika kilomita 83. Kwa hiyo hata ukitoka hapa unasema leo mimi natoka hapa na kwenda Dar es Salaam, basi huruhusiki kula kwa sababu si safari refu. Si tumefahamia ni kilomita 70 takriban kutoka hapa kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kuanzia kilomita 83 hapo ndo unaruhusiwa kufanya nini? Kula, au akthar, au zaidi ya kilomita 83. Wala tasqutu rukhsat alfitri, wala haiporomoki hii rukhsa ya safari, walau kana safaru muriha, hata kama safari itakuwa ni yenye raha, kama fi wasaili almuwasalati alhaditha, kama ilivyokuwa sasa hivi katika vyombo vya usafiri vya kisasa. Wa ala hadha sharti aktharu ahli alilmi, najua sharti hii ndio wako wengi katika watu wa ilmu wamesema hivyo, kuwa hata kama safari itakuwa raha. Manake safari tunavyoijua tunavyoifahamu, zamani safari zilikuwa nzito, watu wanasafiri kwa punda au kwa ngamia au kwa farasi. Unaweza kusema kweli hawa wanahitaji kula. Siku hizi watu wanapanda ndege, mtu anapigwa na AC, anatahabari anakwenda masafa anayokwenda. Basi sheria inampa ruhusa, hata kama uko katika raha, katika safari hiyo uko kwenye raha, wewe unapepewa, umebebwa, basi sheria inakupa ruhusa kula madamu uko safarini na safari iliyokuwa refu. Sharti ya pili, an yakuna safaruhu mubahan, safari yake iwe ya halali. Safari iwe ya halali. Ikiwa safari yake ni ya haramu, anatoka hapa anaenda kuiba mke wa mtu, anatoka hapa anaenda kuiba au anaenda kuzini au anaenda kulewa, basi ile safari si ya halali tena, ile ni safari ya haramu. Kwa hiyo kisheria, ikiwa mtu huyo anafanya haramu kama hiyo kisha akajifanya na mwema, ameamua kufunga, sheria inamwambia huna ruhusa ya kula, funga, kwa sababu safari yake ni ya haramu. Fasafaru almaasiya, basi safari ya maasi, wa huwa alladhi yunshau liajli maasiya, ni safari ambayo inaanzishwa lengo lake ni maasi, kaqat'i tariq, kama kukata njia. Fala yajuzu liman safara liajli maasiya alfitr, basi hairuhusiwi kwa mtu mwenye kusafiri kwa ajili ya maasi kufanya nini? Kula. Wa ala hadha, na kwa kauli hii jamaahiru ahlul ilmi, ndio kundi kubwa la watu wa ilmu, khilafan lilhanafia, khilafu ya Imam Abi Hanifa, falam yashtaritu dhalika, yeye kwake hana sharti hiyo, si lazima kwake safari ya halali au isiwe halali, muhimu ni safari. Lakini kwa madhhabi ya Imam Shafi'i na wengineo, kwa safari ili uruhusike kula, safari hiyo iwe ya nini? Ya halali, siwe safari ya nini? Ya maasia. Sharti ya tatu, an yufariqa umran albalad, ayapite majengo ya mji, au suriha, Au ngome yake, kabla alfajiri, kabla alfajiri. Zamani kila mji ulikuwa una ngome, ushafahamu bana, ambayo mji unakuwa ndani ya ile ngome, ushafahamu bana. Na vile vile unapata kujua baina ya mji na mji kwa umeumaliza mji kwa kumalizika majengo yake. Kwa ukifika pahala tena hakuna tena majengo, ushafahamu. Kwa hiyo ili uruhusike kula mchana wa Ramadhani kwa sababu ya kusafiri, uwe kabla ya alfajiri ushatoka kwenye mji wako pale ulipo, uwe ushatoka kabla ya alfajiri, uwe ushatoka. Inda Shafi'ia, kwa madhhabi ya Imam Shafi, wa bihadha qala al-Malikia, na kwa kauli hii amesema Imam Malik vile vile wao pia. Wa hadha khilafu al-fitri bil marad, na hii ni kinyume cha kuruhusika kula kwa maradhi. Fayubahu bihuduthi al-marad athna an-nahar, kwani unaruhusika kula ikiwa wewe ni mgonjwa hata mchana. Ghafla imekutokea maradhi unaruhusika kula, lakini ghafla ikikutokea safari huruhusiki kula. Mfano sasa hivi saa 8 saa 9 ukapigiwa simu, bana wewe kuna maziko, kama unakwenda ukapanda boti ya saa 10 mfano kwenda Dar es Salaam, japokuwa tunasema masafa ni mafupi, lakini tukadirie ndo masafa marefu, huruhusiki kula kwa sababu safari yako imekuja baada ya alfajiri. Kwa hiyo hapo huna haja ya wewe kula. Funga, nenda kula, ukifika magharibi utakula. Liwujudihi min ghairi ikhtiyarihi, kwa sababu ugonjwa unapatikana bila ya khiari. Bikhilafi safar, kinyume na safari. Safari hakuna safari ya lazima. Safari ni mtu naipanga kwa bwana, kesho nitasafiri au leo nasafiri au sasa hivi nasafiri, ni jambo la khiari, mlipanga mwenyewe. Fa in safara qabla alfajri jaza lahu alfitr, ikiwa atasafiri kabla alfajiri anaruhusika kula. Fa in safara ba'da alfajri, ama akisafiri baada alfajiri fala yajuzu lahu alfitr, haruhusiki kula, illa in hasala lahu bisawmi mashaqqa shadida, ile ikiwa itampata kwa kule kufunga atapata tabu kubwa, la tahtamilu adatan, haiwezi kubebeka kikawaida. Shafahamu, atakuja kufa au atapoza kiungo au atazidi kuumwa, hapo tena haruhusika kula. Kwa hiyo atakuwa amekula sio kwa sababu ya safari, amekula kwa sababu nini? Tabu. Mfahamiana eh? Haya, tunaishia hapa kwa sababu kuna kipengele hapa kinachozungumzia je, akisafiri baada ya alfajiri, wanavyuoni wako baadhi ya wanavyuoni wamejuzisha, tutakuja kusoma kesho biidhnillahi taala. Tunaishia hapa, wallahu alam. Allahu alam. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا فقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله نعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.